Yes, Komoe Stars mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco utakuwa umefanya mujarabu kweli kweli. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi, lakini siko peke yangu, nipo na Geoffrey Mwamnyanyi, ni mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Kabla sijazungumza naye chochote kile, wacha nikupe habari njema bwana ya Jaba. Solutions International Trade ni mabingwa kweli kweli hawa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Kariakoo. Wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo wanapata kuiona hapo chini ili mambo yako yawe vizuri kweli kweli bwana. Wanasafirisha mizigo kwa urahisi mno na haraka mno. Ukiwasiliana nao bwana, kila kitu kinakuwa salama salimini. Karibu tukujuze bwana, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo wao mmoja umeota mbawa, takiwa wacheze ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini wao wameamua bwana kuotesha mbawa kidogo huo mchezo, alafu waelekee visiwani Zanzibar kwa ajili ya kujiwinda dhidi ya National Al Ahly. Ikumbukwe tarehe 29 mnyama atacheza robo fainali ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu dhidi ya Al Ahly. Mchezo huo utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Nini Simba wajiandae nacho kuelekea kwenye huu mchezo? Tutakwenda kusikia kutoka kwake Geoffrey Mwamnyanyi, ni mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, mambo vipi?
Namshukuru Mungu Cisco, silalamiki.
Ndio, unamshukuru Mwenyezi Mungu au lalamiki?
Silalamiki.
Maana mambo yako vizuri kweli kweli.
Naam. Mambo mujarabu.
Ndio.
Mm.
Bwana, wakati napita pita kwanza kwenye mitandao ya kijamii bwana, kuna mtu anakufahamu vizuri anasema bwana Geoffrey Mwamnyanyi huyo ni faza kweli kweli, lakini hajawahi kuzeeka.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nimefahamiana naye miaka mingi imekatika. Aliniambia Geoffrey Mwamnyanyi unaweza ukachukulia ni mdogo Cisco, lakini kama sio 50 basi 40 na kitu na 9 na 8 hivi.
Mm.
Hizi taarifa zina ukweli wowote?
Tumwachie yeye aliyesema.
Bwana, hatari kweli kweli.
Baba huwa hajitambulishi kwa sauti, anajitambulisha kwa uwezo wa kutunza.
Ndio. Baba huwa
Anajitambulisha kwa sauti, kwa uwezo wa kutunza.
anajitambulisha. Ndio.
Uwezo ukafika nyumbani kwako ukaanza kupigia watoto wako kelele, baba yenu nimefika.
Haiwezekani mambo.
Wao wanajua. Wewe Cisco umewahi kwenda kumwambia baba yako, kumuuliza swali, eti wewe ndo babangu?
Swali gumu hilo, unaweza kula makofi. Ndio, hakika baba ajitambulishi bana, lakini baba bwana anatambulishwa kwa uwezo wake wa kutunza. Tukae humo, tupo na Godfrey Mwamnyanyi hapa bwana, Geoffrey Mwamnyanyi. Tunakwenda kuzungumza mpira wa miguu na mpira unakwenda kuzungumzwa nyakati hizi. Nataka tutazame klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba bwana, mchezo wao umeota mbawa ligi kuu ya soka Tanzania bara, wakaona wao hapana, ikatokea kama ilivyotokea watu fulani hivi, attention kubwa, mnaingia pale, wengine wakishaanza kuona wengine wanaumia, unaona hapana, hapa mimi nisijitoe nikakosa ule mchezo wa kujiuza ule. Simba akasema ya nini?
Unazungumzia Yanga.
Yanga Yanga umewataja wewe brother Mwamnyanyi, mimi nazungumza tu.
Sasa si mpira ni jambo la wazi.
Shida mpira jambo la wazi, lakini namna ambavyo nawasilisha wenye timu zao
Cisco wanakuheshimu sana bwana.
ni kweli wananiheshimu na mimi nawaheshimu sana.
Kwa hiyo usiweke mafumbo, wasema tu unaaminika.
Tunaheshimu.
Na wala usiogope.
Sawa.
Ukweli ndio theory pekee ambayo haina criticism.
Okay.
Na hata ukicriticize jibu lake ni wenyewe.
Kwa hiyo ni Simba bwana, basi kama ndio hivyo, ilikuwa Simba wao wameona huu mchezo wao wote mbawa, wasiucheze kwanza, wamalize mchezo wao wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika na Ahly, alafu ndio hiki kibaki kuwa kipolo.
Na sasa umesema vizuri. Umesema Simba wameona mchezo wao wote mbao. Mwanzoni ulisema mchezo wao umeota mbao.
Kona hapana, acha wote tuoteshe mbawa kidogo.
Hiyo nafikiri zote ni dhana za kufikirika, lakini kwa ushahidi wa kimazingira inaonyesha hivyo kwamba wameamua kupata muda wa kutosha wa kujiandaa, na unajua wanajiandaa hivyo kwa sababu ya ukubwa wenyewe wa mchezo.
Wa kujiandaa, okay. Yes.
Huu ni mchezo ambao unaandika historia na ni mchezo ambao kwa misimu hivi karibuni Simba wamekuwa wanajaribu kutaka kuandika historia, lakini wamekuwa wanakwamia hapo.
Yeah, very sure.
Walikwamia hapo kwa Ahly wao kwenye African Football League, walikwamia kwa Wydad Casablanca.
Okay. Ndio.
Wamekuwa wanashindwa, walikwama wakati wa ilikuwa na shirikisho dhidi ya Kaizer Chiefs, unakumbuka.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni Zimekuwa ni nyakati ambazo wao wana experience nazo juu ya namna gani ambavyo wanakwama. Na nataka kuamini hilo kwamba wanajaribu kufanya maandalizi ya kula wakashiba hapa nyumbani.
Ndio.
Yaani matokeo ambayo wanataka kuyatengeneza hapa nyumbani yawe ni yale ambayo Ahly watashindwa kuyapindua kwenye mchezo wa marejeano nyumbani.
Mchezo wa ugenini, okay.
Lakini unajua football ni science ambayo inakuwa presented kwenye art.
Ndio.
Hilo lazima watu walifahamu. Ni mchezo ambao misingi yake ya kujiandaa na utengenezwaji wa mchezo wenyewe unajikita sana sasa hivi kwenye sayansi.
Yes.
Zamani wakati sisi tunaucheza mpira ilikuwa tu unacheza kwa sababu ni umeshiba na unaupenda mpira na unaujua mpira, unaenda unacheza mpira.
Yeah. Ndio.
Lakini sasa hivi football ni zaidi ya ile kucheza mpira.
Yes.
Yaani saa hizi ni zaidi ya yule anakwenda anakwenda anakwenda, ilikuwa imeishia miaka kina NB Lunyamila hapo. Lakini sasa hivi unaambiwa utagusa mara mbili mara tatu, utakaa hapa, utacheza hapa, wakiwa kwenye shepu hiyo utacheza hivi. Na ndio maana ile testi ya vipaji halisi hata ukitafuta kwenye mpira wa dunia sasa hivi bado unaikosa. Yaani leo niambie mchezaji ambaye ana ladha na testi kama ya Ronaldinho Gaucho au JJ Okocha kwa Afrika. Inakusumbua yani kuwapata, yani wale watu ambao anacheza kwa maelekezo lakini with the total talent ambayo Mungu amefanyaje, amemjalia.
Sio kama hawa ambao sisi tunawaimba kila siku, Pacome Peodoh Zouzoua, Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka.
Ukitaka kuelewa kinachokwambia, no.
Sio pure talent.
They are very pure talented. They are very talented. Yani wako hawa ni wako talent. Na Afrika kwa sehemu kubwa bado tunachezea talents.
Ndio.
Hatuchezei sana sayansi ya mpira.
Okay.
Na ndio maana timu zetu hata kwenye World Cup bado zinapata shida ya kufika angalau kuchukua kikombe. Kwa sababu tunakwenda na talents, tunakutana na mpira ambao una talents ndani yake, lakini pia una sayansi na teknolojia ambayo imefanyaje, imesogea sana.
Imesogea, okay.
Yaani wakati wanapiga chenga mbili ili uthibitishe talent yako, wao kinyang'anya hawashughulikii kupiga chenga mbili tatu.
Ndio.
Wanaangalia namna gani ya kufika golini kwako na kukufunga. Na wanakwendaje, wanasimamaje. Hayo ndio maendeleo sasa ya sayansi kwenye football.
Okay.
So ile test ya talents inapungua kidogo kidogo na inaingia zaidi nguvu ya sayansi.
Okay.
Sasa kwa Simba maandalizi yao, nilikuwa nazungumza hapa kwamba pamoja na mambo mengine, lakini bado misingi inayohusisha sayansi ya michezo lazima pia waweze kuitazama, kwa sababu inaweza ikawasaidia au inaweza ikawagharimu.
Yeah. Ndio. Okay.
Nakupa mfano. Kwenye sayansi ya michezo inakutaka angalau utengeneze match fitness, kwa maana ya kuwa na utimamu wa kiuchezaji kwenye michezo ya kiushindani, na hiyo inakutaka angalau uwe kwenye mwendelezo wa kucheza kwa siku zisizopungua 10.
Yes. Ndio.
Yaani walau siku 7 ndio maximum ya wewe kuwa umepumzika usicheze mchezo wa nini wa kiushindani wenye
Wa mpira wa miguu wa kiushindani, okay.
intensity ya kariba ya mchezo ambao utakuja kukutana nao mbele ya safari.
Ndio.
Na ndio maana timu hata kama inakaa kwa mfano kambini mwezi mzima, ikawa inacheza michezo ya kirafiki, bado michezo ya kirafiki haiwezi ikawapeleka kwenye intensity ya michezo ya kimashindano ambayo watu wanaweza kwenda kufanyaje wakashindana.
Yes.
Wakicheza mchezo wa kwanza, wa pili, wa tatu, unakuta ndio wanaanza kukua sasa kwenye zile match fitness.
Wakashindana, okay.
Unaweza ukawa kwenye match fitness lakini katika level ya majaribio.
Yeah.
Maana ya majaribio, unaweza kuwa unapima patterns tu za kwenye timu yako. Unapima safu ya ulinzi, unapima eneo la midfield, unapima eneo la ushambuliaji.
Yeah.
Lakini spirit pia ya kiushindani ya kwenye mchezo wa kirafiki na mchezo wa kimashindano ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Sasa nakupa mfano mdogo wa kimashindano ambao ulitokea.
Ndio.
Simba wakati wanakwenda kucheza na Power Dynamo, unakumbuka walienda wakiwa wamekaa muda mrefu sana.
Yes.
Lakini angalia jinsi ambavyo walianza chini, wanakuja kuingia mchezoni kwenye kipindi cha pili, wanakuja kucheza mchezo wa marudiano vivyo hivyo. Timu nyingi ambazo zinapata muda mrefu wa kupata mapumziko bila kuwa na mwendelezo wa kiuchezaji kwenye kutengeneza ile intensity ya kimchezo ambao wanakwenda kushindana nao kwa level ile ile, huwa hawaanzi mchezo wakiwa kwenye kiwango cha juu, na si jambo ambalo wachezaji hawatamani kuanza nalo.
Yes. Cha juu.
Kiakili wana wish kuanza hivyo, lakini kuna kitu tunakiita condition kwenye fitness ya wachezaji.
Ndio.
Condition Ni hali ya mwili kuwa kwenye hali ya kujiendesha wenyewe kwa sababu ya aina ya mazoezi uliyoyafanya au aina ya ushindani uliotengeneza.
Ndio.
Ni kitu ambacho wewe sio kwa sababu akili yako imetaka basi tu mwili utafanya, hapana.
Yeah.
Ndio maana unakuta watu wanakabia macho, watu wanakimbia kilomita chache inakukatalia.
Ndio.
Nikisema kwa sentensi hii utanielewa. Kwa watu wengi ambao wanafanya mazoezi. Sisi kwa kama hujafanya mazoezi kwa muda mrefu sana, hata kwa mfano tu ya kukimbia, jogging tu, ukasema leo nataka nianze kufanya mazoezi, hauwezi ukakimbia kilomita 5.
Ndio. Okay.
Utakimbia kidogo, utaanza kuona, ukitaka kuanza kuzidisha, utaona misuli hii inaanza kukuita kama inawasha hivi nyuma ya mapaja, wewe unaona moyo kama unataka kuchomoka huu.
Sio misuli tu, na hata moyo unaona kama vile
Lakini kesho ukirudia tena utagundua ile misuli sehemu ambapo ilizungumza haizungumzi tena, kesho kutwa haizungumzi tena.
Ndio.
Na kwenye pre-season wakati watu wanatengeneza fitness, watu wanaanza kwa mazoezi kuanzia chini, anafanyaje, yanapanda juu, baadaye anakuja kuchanganya na mazoezi ya kwenye pitch, kucheza mpira na vitu vingine, mchezaji anakaa kwenye condition ya ambayo ni.
Yeah. Yanapanda, okay.
Sasa Simba wanakwenda Zanzibar kuweka kambi. Maana yake ni kwamba watahitaji kuwa makini sana kwenye eneo lao la walimu wa fitness ili wawatengeneze wachezaji kwa kiwango ambacho hawatoiporomosha ile hali yao ya utimamu wa mwili kimchezo.
Yes. Okay.
Sio utimamu wa mwili kwa maana ya kujenga kutengeneza ile fiziki yao. Kuna kutengeneza fiziki alafu kuna kuiruhusu fiziki itumike kimchezo. Haya ni mambo mawili tofauti. Ndio maana ukuta nakwambia hao wametoka pre-season hao.
Ndio.
Kwa hiyo miili bado haijafunguka. Sio kwamba hawako fit, wako fit ila miili haijaruhusu kutumia sasa kutumika kwenye namna ya kiushindani kimchezo.
Okay.
Sasa wasije wakaenda Zanzibar kwa mfano, wakaenda wakafanya mazoezi sana, wakajikuta wanapoteza kile ambacho kingewasaidia kwenye mchezo. Kwa hiyo hilo ni jambo moja.
Okay.
Lakini jambo la pili, nafikiri Mwalimu Benchikha ametaka pengine, hii ni hypothesis, tunafikiria kile anachofikiria kama kinaweza kuwa kwa usahihi.
Ndio.
Anakwenda kutafuta utulivu wa kutengeneza timu yake namna ambavyo itafanyaje, itacheza.
Itacheza, okay.
Na katika hili lazima Simba tactically watengeneze baadhi ya maeneo.
Yeah.
Mfano, mimi nimekuwa nasema mara nyingi sana, Simba mpaka sasa hizi haina kiungo mkabaji kwa 100%.
Oh. Simba.
Yani yule defensive midfielder Simba hawana huyo mtu wa namna hiyo.
Ndio.
Yani sio Babacar Sarr, sio kiungo mkabaji kwa 100%, sio Fabrice Luamba Ngoma, sio kiungo mkabaji kwa 100%, sio Mzamiru Yassin, sio kiungo mkabaji kwa 100%, sio Sadio Kanouté, sio kiungo mkabaji kwa 100%, sio Hamisi Abdallah, kiungo mkabaji 100%.
Ndio. Yeah.
Bado hawana kiungo mkabaji kwa 100%.
Ndio.
Kwa hiyo kama wanaenda kuitengeneza timu yao na jinsi ambavyo Ahly wanacheza, nimejaribu kuwafuatilia Ahly siku za karibuni, wanamkosa Aliou Dieng, lakini eneo la katikati wanacheza zaidi na Majid Afsha, ambaye Mohamed Majid Afsha ambaye amekuwa anacheza kama transita wa timu, anaifanya timu itengeneze umbo la ushambuliaji kuanzia kwenye miguu yake.
Yeah. Yeah.
Wanashambulia sana kwenye central zone, eneo la katikati. Na eneo ambalo Simba ni wabovu sana ni kwenye ile eneo la central zone.
La Central Zone, okay.
Yaani timu yao ikiwa inashambulia wakanyang'anywa mipira, ni wagumu kurudisha shape ya kiulinzi kwenye eneo la midfield.
Yeah.
Wanajikuta walinzi wao wawili wakati wanafikiwa kirahisi. Na hata hivyo wamekuwa na walinzi bora sana kwenye hilo eneo kwa maana ya Che Malone Fondoh pamoja na Enoki Inonga Baka ambao wamejaribu kufuta makosa mengi yaliyofanywa na viungo kwenye eneo la chini.
Okay. Back out. La chini, okay.
Kwa hiyo Simba wanapaswa kuwa makini sana na namna gani ambavyo wanaweza kutengeneza eneo lao la ulinzi.
Okay.
Nimekuambia hapa Sisco kwamba hawana kiungo mkabaji kwa 100%.
Ndio. Okay.
Namna pekee ambayo unaweza ukatengeneza ulinzi wakati hauna kiungo mkabaji ni kwa namna mbili. Eneo la kwanza ni kuhakikisha wachezaji kwenye eneo hilo la kiungo wana work rate ya kutosha kiasi ambacho kipindi ambacho mpira unapotea, kwa maana ya kuwa kwenye negative transition kwenye timu yako na positive transition kwenye timu pinzani, wao wana uwezo wa kurudisha umbo la kiulinzi kwa haraka.
Yes.
Lakini la sehemu ya pili ni kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya counter pressing, kwa maana ya kuanza kutafuta mpira kwenye eneo la juu kabla haujafika kwenye eneo lao la 14, kwa maana ya eneo ambalo watakuwa wanashambulia timu pinzani kwenye 14, ambao wao ni eneo lao la progressive, eneo ambalo baada ya kujenga mashambulizi kwenye build up, eneo linalofuata kwenye hilo eneo.
Okay.
Kwa hiyo kama wanataka kuwa salama, Benchikha kwenye kipindi hiki ambacho anakwenda kukaa na timu, atalazimika kufanya kazi kubwa sana kwenye haya mazingira.
Ndio. Yeah. Ndio.
Nimekwambia siku za karibuni nimekuwa najaribu kuangalia Ahly wanavyocheza. Wamekuwa na uhatari mkubwa kupitia Mohamed Majid Afsha kwenye hilo eneo.
Eneo, okay.
Wao wanakushambulia kwenye hilo eneo au wanaamua kupitia na kupita Al Maarul kwa maana ya pembeni, lakini hata akipita wanataka kushambulia bado kwenye central zone.
Ndio. Okay.
Siku za nyuma hapa tulikuwa tunaonyesha kwenye ile analytical board yetu namna gani ambavyo wanashambulia kwenye hilo eneo, lakini kwa sababu tunaangalia maeneo ambayo Simba wanatakiwa kuyatazama kwa makini, hilo ni eneo mojawapo.
Ndio.
Eneo la pili ambalo Simba wanapaswa kuwa nalo makini sana ni eneo ambalo anatokea Shomari Kapombe.
Okay.
Uimara wa Simba kwenye kufanya mashambulizi mojawapo ni Shomari Kapombe kuongezeka kwenye safu ya kwenye eneo la timu pinzani, na ama atapita kwenye touchline au atapita kwenye nusu nafasi, lakini amekuwa ni mmoja kati ya walinzi ambao wa pembeni ambao wanalisha sana mipira kwenye eneo la ushambuliaji la Simba.
Ndio. Ndio.
Sasa kama unakutana na timu ambayo wanajua kunusa absence ya Shomari Kapombe akiwa amekwenda juu, uwe na uhakika kwamba atashambulia kwenye hilo eneo. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri ni wakati gani Shomari anapaswa kupanda na wakati gani Shomari anapaswa kuwepo, au wakati gani Shomari akipanda kiungo anayebakia aweze kutengeneza cover kwenye eneo ambalo Shomari anatoka.
Ndio.
Hiyo ndio kazi ambayo Benchikha anafanya, anatakiwa kufanyaje? Kuifanya.
Kuifanya, okay.
Jambo jingine ni namna gani ambavyo center backs wa Simba watacheza wakiwa wanajua nani ana command, nani mwingine anafuata maelekezo ya kuwa ya maelekezo ya kuwa commanded.
Yes.
Kwa maana ya kwamba wanacheza kama pacha kwenye eneo la center back, lakini mara nyingi timu ya Simba inaposhambuliwa, timu pinzani wanapita nyuma ya mgongo wa mlinzi wakati mmoja au katikati yao.
Ndio.
Wamekuwa wanateseka sana kwa mipira ambayo inapigwa kwenye eneo la nyuma ya mgongo wao kwenye masenta baki wawili.
Wawili, okay.
Hawajui nani anapaswa kuanza kwenda kucheza mpira na nani ambaye anakuja atokea kuziba nafasi ya mtu mwingine ambaye anashambulia, kwa maana mchezaji ambaye wa timu pinzani hana mpira.
Yes.
Wakiweza kumudu kwenye haya maeneo kiulinzi, Simba watakuwa kwenye kipindi kizuri sana. Na kukumbusha, imefunga magoli 9 kwenye kipindi kwenye hatua ya makundi na wamefungwa magoli 2 peke yake.
Okay. Yes. Kwenye hatua ya makundi, okay. Ndio.
Tafsiri yake safu yao ya ulinzi wamekuwa wanafanya vizuri.
Okay.
Lakini unapokwenda kucheza kwenye hatua ya robo finali, michezo miwili ambayo inahitaji ufanisi wa kumtoa mwenzio, Ahly wamekuwa bora sana kwenye kucheza hii michezo. Haijalishi umefunga magoli mangapi kipindi cha kwenye nyakati za makundi, lakini hatua hii wanapaswa kuwa makini.
Kwenye harakati ya makundi ya
Wameshindwa kufanya hivyo dhidi ya Kaizer Chiefs, wameshindwa kufanya hivyo dhidi ya Wydad, wameshindwa kufanya hivyo dhidi ya Ahly hawa hawa kwenye African Football League.
Africa Football League, okay.
Wakifanikiwa kuweza kutengeneza safu ya ulinzi, Simba wakaamua wakafanikiwa kutumia nafasi za wanazotengeneza kwenye ufungaji, inawezekana kabisa wakavuka kwenye hatua. Lakini mambo ya msingi kwenye ulinzi ni hayo, lazima waweze kuyafanya.
Okay. Wakifanya hayo shughuli imekwisha.
Wanaweza kuvuka.
Ndio.
Naam.
Shughuli imekwisha ama wanaweza kuvuka.
Kuvuka manake ndio kwisha. Naam.
Bwana usije ukasema hapa bwana, wanaweza kuboresha alafu shughuli ikawa nzito. Nikakufuata bwana Mwamnyanyi, tulizungumza hapa mbele ya hadhara, ulisema
Hakuna boresho lolote ambalo litaitwa kuwa limeboreshwa kama hawatovuka.
Alafu okay.
Yaani wewe kama ni sasa kusema unajua nimetembea, nilikuwa naondoka naenda Kariakoo, nimetoka hapa nimekwenda mpaka Buguruni. Hapa Buguruni nimesogea kidogo pale pale darajani nimesogea mpaka Malapa. Swali tutakuuliza ulifika Kariakoo? Kwa sababu lengo letu ni kufika Kariakoo.
Sikufika. Lakini nilikuwa nakaribia bwana.
Nilikuwa nakaribia sawa. Hata msimu wa mwaka jana mwaka juzi ulikaribia. Mechi na Kaizer Chiefs walifungwa magoli 4 wakafunga magoli 3.
Lakini matatu ilikuwa bado kidogo sana.
Ilibakia goli 1 wafike Kariakoo, hawakufika, sio? Mechi na Wydad, si ndio?
Yes.
Wamekwenda wameshinda goli 1 hapa, wakafunga goli 1 kule.
Kule wakatolewa.
Matuta wanakaribia, walifika Kariakoo, hawakufika. Mechi na Ahly hawa hawa kwenye African Football League wameshinda hapa, wamekwenda kule, wamefungwa goli 1.
Yeah. Yes.
Walitoa sare hapa ya magoli 2-2, wakaenda kule sare ya goli 1-1.
2-2 kule 1-1-1. Ilikuwa kidogo hawakufika.
Walikaribia, walifika Kariakoo. Swala ni kwamba hatua ambayo unatakiwa kuifikia umeifikia. Ukitoka kwenye hatua ambayo ulikwamia ukaenda kwenye hatua nyingine, tunasema umefanikiwa.
Ndio.
Naam.
Hakika tumepata kuelewa vizuri kweli kweli na nini hasa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakifanye na waboreshe vizuri kweli kweli ili waweze kusonga mbele hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Geoffrey Mwamnyanyi amezungumza kwa undani zaidi. Simba wakiyaboresha maeneo hayo na kuyafanyia kazi, basi huenda tukaishuhudia ikitinga nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza. Mnyama atatinga endapo tu atafanya hayo ambayo amezungumza Geoffrey Mwamnyanyi. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Odo Nuru. Mpaka wakati mwingine, itosha kusema wailalika masalam.